Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumetembelea katika mji huu wa Hale katika wilaya hii ya Korogwe, na tumetembelea katika Madrasatul Najah ambayo iko chini ya Shekhe Yasin. Na falhamdu tumekagua, tumeona majengo falhamdu ni mazuri, lakini vile vile tumekuta wanafunzi wengi min ghairi qiyas. Kwanza Shekhe, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mnaendeleaje na shughuli?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Shekhe Yasini, leo chaneli yetu hii pendwa Al-Hidaya imekutembelea ili kuweza kujua mafanikio yaliyo katika madrasa hii na kujua baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana hapa kwa sababu kama hakuna changamoto kuna mafanikio, basi watazamaji wengine, waalimu wengine, mashehe wengine watapata kuiga. Lakini kama kutakuwa kuna changamoto, pengine itakuwa ni sababu ya ambao kwamba ni mutabarriin, watenda wema wanaweza kujitolea. Lakini sasa kabla hatujafikia huko, labda kidogo ungeeleza lau kwa mukhtasari historia yako haswa ya hii riziki ya ilmu. Wewe mwetu umepita pita njia gani mpaka kufika sasa una kitivo cha madrasa kubwa namna hii? Karibu fanya tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama nilivyoeleza, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo hapa Hale na tupo na markazi hii, lakini markazi hii muasisi wake ni Sheikh Juma Ibn Musa ambaye yeye ndio shekhe wetu.
Naam. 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 Allah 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 Allah. Naam.
Na kuhusu elimu yangu mimi niliweza kusomeshwa na mwanafunzi wake anaitwa Ustaz Juma bin Ramadhan.
Naam. Naam. Allah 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 Allah. Naam.
Yeye ndio ambaye ameweza kunipa fatihi ya mwanzo.
Naam, naam, naam.
Lakini baada ya pale ikawa sasa lengo ilikuwa nije moja kwa moja kwa Sheikh Juma ibn Musa, lakini sasa ilikuwa shekhe bado hajapata utulivu wa maeneo ya huku.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo nikaweza kwenda kule Salafia kwa Sheikh Yusuf Subhi,
Mashaallah, naam. Mashaallah. Tayib. Allah, go go.
Gogo la Bahari, nikaweza kukaa pale takriban miaka 7.
Yalla, Allah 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 Allah.
Basi baada ya pale Sheikh Juma naye huku amepata utulivu, basi nikaomba idhini kule kutoka, nikaja kwa Sheikh Juma bin Musa.
Naam. Naam.
Basi akaendelea kuniweka sawa katika baadhi ya masomo, hususan masomo ya kifani haya.
Naam, naam, naam.
Baada ya kwenda naye, basi kipindi fulani alivyoniona kuna masomo tayari nishakaa sawa, ndio nikaenda kule Lamu kwa Said Aidarus bin Said Alwi Mzee Mwenye, tukasoma kule, tukasoma mpaka thanawi.
Allah, tayib, naam.
Tulipomaliza thanawi, nikamshauri Sheikh Juma kwamba bwana, tumemaliza thanawi, haya maana kule kuna mpaka diploma.
Naam. Naam. طيب, naam.
Sasa tukamshauri bwana, tuendelee na diploma, maana kuna asema wa irshadul ustadh,
Mashaallah, watulu zamani, mashaallah.
irshadul ustadh wa tulu zamani. Sasa kwa hiyo nikataka muongozo, ndio akaniambia bwana, inshallah basi wewe soma mpaka diploma. Nikaimaliza. Baada ya kumaliza akaniambia kama umemaliza inshallah rudi sasa, rudi katika kituo hiki ulivyokuja hapa.
Naam.
Ndio akanikabidhisha kwamba wewe somesha sasa hapa, kwa sababu mashehe kila wanapopanda daraja wanakuwa na harakati.
Allah, naam. Tayib, tayib.
Sasa alikuwa na harakati huku na huku, kwa hiyo mimi nikawa niko ndani ya kituo hiki, na kwa kuja kwangu hakukaa muda mrefu sana, Mwenyezi Mungu naye alimchukua, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fi jannah. Amina.
Kwa hiyo mpaka sasa unavyotuona inshallah tuko chini ya vivuli vyao na tunatumia baraka zao inshallah.
Allah, asante.
Naam.
Sheikh Yasin, falilhamdu. Tulipokuja hapa tumezunguka hakika katika upande wa majengo Kwa muonekano yako vizuri. Labda sasa kwenye upande wa changamoto zikoje?
Naam. Changamoto hapa hususan ni kwa wanafunzi wetu, kama unavyoona ulivyoeleza, ni wengi sana wanafunzi.
Naam, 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 mashallah.
Hata hawa tu hapa kuna wengine bado hawapo, lakini changamoto kubwa ni kwamba madarasa hii au chuo hiki kila mwanafunzi anajitegemea.
Allah, naam, tayib, tayib. Allah.
Kwa hiyo inafikia hatua sasa inakuwa ni shida kubwa sana, maana mtoto anataka kusoma, lakini sasa mzazi naye kule amekwama, na sisi kama unavyojua hali zetu mashaka, huwezi kuwasaidia hawa wanafunzi wote waweze kuishi.
Mashallah. Wote mashallah.
Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ni hiyo, na changamoto ya vitabu pia iko.
Kweli kweli. Naam, tayib.
Mzazi kuna vitabu wafikia mahala na vitabu yauza mpaka 50,000, 25,000.
Allah, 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 tayib. Naam, naam.
Kwa hiyo ni mijaladati.
Mijaladati hiyo.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Sasa tuwaomba ndugu zetu inshallah, kwa hali hii, nadhani katika ulimwengu kuna watenda kheri wengi.
Tayib. Allah, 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 Allah.
Sasa wakiliona hili inshallah walisaidie changamoto kubwa sana.
Naam. Amin inshallah.
Naam.
Labda sasa Sheikh Yasin, kabla hatujafunga maelezo yetu haya, ni vizuri sasa mtazamaji mwenyewe, mtu wa kheri, ukamtajia namba zake pale, hasa Mwenyezi Mungu kwa maneno hayo akatia taufiki, akataka kufanya chochote, ni vizuri sasa ukamtajia namba za simu, basi huko aliko, kama yuko Marekani, yuko South Africa, yuko China. Tuna Waislamu wengi ambao kwamba wako nje za nchi huko, lakini kwa hakika hawana habari kwamba huku kuna Waislamu wanaendeleza Uislamu na hali zao ni kama hizi, lakini tunakuambieni wenzetu mlio mbali huko, huku Waislamu maustadhi kwa hakika wako katika hali ambayo kwamba si nzuri, na hiyo wenzetu na hali ilizokuwa ni nzuri, Mwenyezi Mungu amewaruzuku, lazima mtoe kiasi kile ambacho kwamba Allah amekuruzukuni. Sheikh Yasin pale, tafadhali mtaje namba za simu pale.
Basi inshallah, kwa namba za simu yangu ni 06 58 59 38 68.
Naam. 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 Naam.
Nadhani nirudie 06 58 59 38 68.
Tayib. Naam. Naam. Naam.
Hizo ndio namba zetu inshallah. Mwenyezi Mungu awaruzuku ili muweze kuona jambo kama hili inshallah.
Amin. Ndugu wapenzi, watukufu watazamaji, pembeni yangu naye Sheikh Shafi hapa. Sheikh Shafi, una neno lolote kuhusiana na kadhia hii?
Mimi nawaombea Mungu ambao wanaona jambo hili wakiwa wameruzukiwa na Allah, Mwenyezi Mungu awafungulie waweze kusaidia jambo hili la Allah
Naam.
Amin.
Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli Mtume Muhammad anasema man anfaqa dirhaman ala talibil ilmi fakaannama anfaqa jabala Uhud, anayetoa shilingi moja kumpa mwanafunzi ni kama mtu ambaye kwamba ametoa mlima wa Uhud.
Sallallahu.
Au mimi ngoja nitafute kidogo kwenye makoti, hata mwanafunzi mmoja maalim, hebu shika bwana tafadhali bwana. Hebu tafadhali. No, hamna. Nimetoa mlima wa Uhud mimi. Watazamaji, mimi natoa challenge hii kwamba sasa kazi sasa hivi nimefungua mlango, namba ya simu hiyo hapo, Sheikh Yasini huyo hapo. Kwa hiyo inshallah tusaidieni ili tukakute fadhila zile inshallah taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.